Shida ni kutembea na Yesu wakati wa nini? Wa shida na matatizo. Wengi wakati wa raha, wakati wamefunga ndoa, wakati wameolewa, wamefunga ndoa kwenye mahoteli makubwa, wanaimba nyimbo pale, wanasema hakika wewe Mungu ni mwema, hakika umejawa neema, hakika unaweza umenivusha. Ila wakati wa ugomvi kwenye ndoa yake anamsahau Yesu, anaenda kwa rafiki yake kuomba ushauri.
Sio kama kuna mtu anaelewa.
Wakati unafunga hiyo ndoa ulimwambia Yesu ni mwema, ila wakati wa ugomvi unamwambia Yesu mbaya. Unaanza kuwatafuta watu wa kukushauri, wengine wanaanza kuwatafuta makungu wafundishe namna ya kuishi na mume, kuanzia mwanzoni, kuanzia na kuapproach. Huyo kungu alikuwa wapi? Kwa nini haujafundishwa namna ya kumtumia message mpenzi wako?
Sema amen, amen. Sema amen. Hata usiposhangilia, nataka nikwambie hii kusaidia.
Ukisimama na Mungu, ukisimama na Yesu katikati ya matatizo,
Ndipo toka pamoja.
I'm telling you, sikia nikwambie, Mungu hasaidii watu kwenye raha hata siku. Soma Biblia yako, soma Biblia yako. Mungu hajawahi kuonekana kwenye raha hata siku moja. Wakati ukiwa una raha, Mungu
hana haja na wewe,
ana haja na watu wengine ambao hawako kwenye raha. Wakati ukiwa kwenye raha, huwezi kumwona Bwana, ila Mungu anaonekana wakati wa shida, kwa sababu yeye ana upendo wa kweli. Yeye sio kama mwanadamu, anaonekana wakati wa raha, wakati wa shida anakukimbia. Yeye Mungu ana upendo wa kweli, anaonekana wakati wa shida, wakati wa raha.